Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Zaidi.
Ripoti hiyo mpya ya shirika la mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa UNDP imeonya kwamba mataifa kadhaa yanayoendelea yanakabiliwa na mzozo wa madeni unaoongezeka kwa kasi na kwamba hatari ya kutochukua hatua ni kubwa. Ripoti hii imechapishwa kabla ya kufanyika mikutano ya shirika la fedha la kimataifa IMF, Benki ya Dunia na mkutano wa mawaziri wa fedha wa G20 mjini Washington, na imeonyesha haja ya kuchukuliwa hatua za haraka. Mkurugenzi wa mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa Achim Steiner amewaambia waandishi wa habari jijini Geneva kwamba licha ya onyo la mara kwa mara, ni hatua chache zilizochukuliwa kufikia sasa na hatari zimekuwa zikiongezeka. Steiner amesema mgogoro huo unazidi kuongezeka na unatishia kuenea na kuwa mzozo wa maendeleo uliokita mizizi katika nchi kadhaa ulimwenguni. Nchi maskini zenye madeni zinakabiliwa na shinikizo la kiuchumi na wengi wanaona kuwa haiwezekani kulipa madeni yao au kupata mikopo mingine. Shirika hilo limesema hali ya masoko inabadilika kwa kasi kutokana na msukosuko wa kifedha na ukuaji mdogo unaochochea hali tete kote duniani na kwamba matatizo ya madeni yaliyokuwa yakiongezeka katika nchi nyingi muda mrefu kabla ya janga la COVID-19. Kusitishwa kwa ulipiaji wa madeni wakati wa mzozo wa COVID-19 ili kupunguza mzigo wao kumemalizika na mazungumzo chini ya mfumo wa pamoja wa G20 ulioundwa wakati wa janga hilo kusaidia nchi zenye deni kubwa kupata njia ya kurekebisha majukumu yao yamekuwa yakienda kwa kasi ya konokono. Kulingana na takwimu zilizopo, nchi 46 kati ya 54 zilizokuwa zimekusanya deni la umma la jumla ya dola bilioni 782 mnamo mwaka 2020. Ripoti hiyo ilisema Argentina, Ukraine na Venezuela pekee zinachangia zaidi ya theluthi moja ya kiasi hicho. Hali inazidi kuzorota kwa kasi huku nchi 19 kati ya zinazoendelea sasa zikifungiwa nje ya soko la mikopo, nchi 10 zaidi ya mwanzoni mwa mwaka. Kwa mujibu wa mwanauchumi mkuu wa UNDP George Gray Molina, theluthi moja ya mataifa yote yanayoendelea kiuchumi kwa wakati huo yameona deni lao likiitwa hatari kubwa, la kubahatisha sana au lisilo na malipo. Gray Molina alisema wakopeshaji wa kibinafsi hadi sasa wamekuwa kikwazo kikubwa ili kusonga mbele na urekebishaji unaohitajika, huku nchi zilizo katika hatari zaidi ni Sri Lanka, Pakistan, Tunisia, Chad na Zambia. Lakini alipendekeza kuwa hali ya sasa ya soko inaweza kufungua njia ya makubaliano ya deni, kwani wakopeshaji wa kibinafsi wanaona thamani ya mali zao ikishuka kwa asilimia 60, lakini wakopeshaji walio tayari hawatoshi kuhitimisha makubaliano yanayohitajika sana ya msamaha wa deni, alisema Gray Molina. Kwa upande wake, Steiner ambaye mara kwa mara ameelezea wasiwasi kuhusu mzozo huo alionyesha matumaini kwamba jumuiya ya kimataifa inaweza hatimaye kutambua kwamba hatua hiyo ni ya manufaa kwa kila mmoja. Kinga ni bora kuliko tiba na kwa hakika nafuu zaidi kuliko kukabiliana na mdororo wa kiuchumi duniani.
Shukran sana Saumu Njama. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema utawala wa Kiislamu nchini Iran huko katika upande usiofaa wa kihistoria, huku akiahidi vikwazo vipya kutoka Umoja wa Ulaya dhidi ya taifa hilo. Kulikoni zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema mwishoni mwa wiki iliyopita kwamba kila mtu anayempiga mwanamke na msichana mitaani, kuwateka watu wanaotaka kuishi kwa uhuru tu, kuwakamata kiholela, kuwahukumu kifo ni vitu ambavyo viko kwenye upande usio sawa wa kihistoria. Akiuangazia utawala wa Iran na namna unavyowashughulikia waandamanaji wanaopinga kuvaa hijab kote nchini humo. Aidha, ameahidi kwamba Umoja wa Ulaya huenda utaweka vikwazo vya kusafiri na kuzuia mali za maafisa wa Iran ili kujaribu kuongeza mbinyo dhidi yao na hatua zinazochukuliwa. Ujerumani kwa kushirikiana na Ufaransa, Denmark, Italia, Uhispania na Jamhuri ya Watu wa Czech kwa sasa wanashirikiana kuangalia namna ya kuwawekea vikwazo watu binafsi nchini humo pamoja na mashirika. Mawaziri wa mambo ya nje wa Ulaya wanatarajiwa kufanya maamuzi kuhusiana na hatua hizo watakapokutana Oktoba 17.
Msemaji wa sera za kigeni wa chama cha Free Democratic FDP cha Ujerumani ameandika kwenye gazeti la Frankfurter Allgemeine kwamba Umoja wa Ulaya unatakiwa kukubaliana vikwazo vikali vitakavyoilenga serikali ya Iran. Amesema wahusika wawe wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na wale wanaojiita polisi ya maadili, kikosi cha walinzi wa kimapinduzi na watawala wengine wanaoitii serikali iliyoko madarakani. Ni hakika kwamba vikwazo vya kibinafsi vitakuwa na matokeo makubwa zaidi ikilinganishwa na vikwazo vya jumla vya kiuchumi, amesema Bente Shela, mkuu wa kitengo cha masuala ya Mashariki ya Kati na Kaskazini mwa Afrika katika wakfu wa Heinrich Böll ulioko Berlin. Hata hivyo, hali inaweza kuwa tofauti linapokuja suala la kuwalenga watu binafsi dhidi ya wale wanaohusika na ukiukwaji wa haki za binadamu, anasema mtaalamu huyo. Simon Engelkes, mtaalamu wa masuala ya Mashariki ya Kati kwenye wakfu wa Konrad Adenauer, ametoa maoni kama hayo kuhusiana na namna ambavyo vikwazo hivyo vinaweza kuwa na matokeo na katika kiwango gani. Anaamini kwamba mataifa ya Magharibi yatatakiwa kuzingatia pande nyingine za kimaslahi katika kuiadhibu Iran. Anasema Iran ilichaguliwa mwanachama wa Tume ya Umoja wa Mataifa ya Hadhi ya Wanawake na wanachama wake utadumu kwa miaka 4 baada ya uchaguzi uliofanyika mwezi Machi. Iran pia ni moja ya mataifa machache yaliyotia saini mkataba wa kimataifa wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake. Ni kwa maana hiyo basi, serikali ya Ujerumani inaweza kutoa shinikizo kwa Iran katika ngazi ya kimataifa ili kuridhia mkataba huu ili angalau kumaliza rasmi ubaguzi dhidi ya wanawake nchini Iran. Amesisitiza jumuiya ya kimataifa ina wajibu mkubwa wa kisiasa wa kuhakikisha kwamba waandamanaji nchini Iran hawasahauliki. Amesema hakuna kitu kinachowaumiza watu wanaojitoa maisha yao kupambania uhuru zaidi ya kuona kama hakuna yoyote kutoka nje ya mipaka yao anayewajali.
Ni ripoti yake Lilian Mtono. Mashtaka dhidi ya mbabe wa zamani wa kivita nchini Liberia Kunti Kamara yameanza kusikilizwa Jumatatu nchini Ufaransa. Madai dhidi yake yanahusisha uhalifu dhidi ya ubinadamu, mateso na visa vya ukatili alivyotenda wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo vya miaka ya 1990. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Josephat Charo.
Kunti Kamara anatuhumiwa kwa kuhusika na visa vingi vya kupangwa vya kuwatesa watu na visivyo vya kibinadamu dhidi ya raia katika kaunti ya Lofa nchini Liberia kati ya mwaka 1993 na 1994. Wakati huo akiwa mmoja wa viongozi wa kundi la Ulimo lililojihami kwa silaha. Wakati huo alikuwa chini ya umri wa miaka 20. Kamara anayekabiliwa na kifungo cha maisha jela amekana mashtaka hayo dhidi yake. Alifika mbele ya mahakama akisema hakufanya kosa na kuongeza kuwa hajui chochote kinachozungumzwa na mashahidi wanaomtuhumu. Wakili wa baadhi ya raia wa Liberia wanaosaka haki anayetokea shirika linalojihusisha na kuwasaidia wahanga wa uhalifu dhidi ya ubinadamu na lenye makao yake nchini Uswisi la Civitas Maxima, Sabrina Delatre, amesema haya kuhusiana na kesi hiyo.
Puisque c'est le premier procès en France à juger une personne accusée de faits de crimes contre la torture, de torture et de crimes contre l'humanité total par rapport à ces crimes.
Haya ni mashitaka ya kwanza kufunguliwa nchini Ufaransa dhidi ya mateso na uhalifu dhidi ya ubinadamu nchini Liberia. Upande wa wahanga una matarajio na matumaini kwamba kesi hii itatoa mwanga kuhusiana na ukatili wa kutisha uliofanywa wakati wa vita vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 20 na vilivyoiharibu Liberia.
Et il y a des attentes et des espoirs des victimes qu'aujourd'hui, la lumière soit faite sur ces crimes atroces qui ont été commis pendant une guerre civile qui a duré plus de 20 ans et qui a ravagé le Liberia.
Kamara alikamatwa karibu na Paris mwaka 2018 baada ya shirika hilo la Civitas Maxima kuwasilisha madai dhidi yake mahakamani. Katika kipindi cha uchunguzi alikiri kwamba aliongoza kikosi kilichokuwa na wanajeshi 80 wakati wa mapigano hayo, akisema aliamua kuchukua hatua hiyo ili kujilinda na upande wa upinzani ulioongozwa na Charles Taylor. Kulingana na nyaraka za mahakama, anashtakiwa kwa kumpiga mtu mmoja kisha kumfungua kifua chake akitumia shoka ili atoe moyo wake na kuula. Lakini pia alishtakiwa kwa kuruhusu na kusaidia kwa kutumia nafasi yake ya kimamlaka ubakaji na unyanyasaji wa kingono na kuwalazimisha watu kufanya kazi katika mazingira yasiyo ya kiutu. Kesi hiyo inasikilizwa na mahakama ya mjini Paris chini ya sheria ya Ufaransa inayotambua mamlaka ya kimataifa ya kufungua kesi ya uhalifu dhidi ya ubinadamu na visa vya mateso.
Kamara amesema aliondoka Liberia mwaka 1997 baada ya vita hivyo kumalizika na baadaye alikwenda Uholanzi kisha Ubelgiji kabla ya kwenda Ufaransa ambako alikaa miaka 2 kabla ya kukamatwa. Makundi ya kiraia yameisifu hatua ya kufunguliwa mashtaka na kusema ni muhimu katika kutafuta haki dhidi ya wahanga. Hassan Bility, mkuu wa mradi wa kimataifa wa Global Justice and Research, ameliambia shirika la habari la AP kwamba huo ni ushindi kwa wahanga wa Liberia na onyo kwa wahusika kwamba haijalishi mahali walipo watahakikisha.